Basi leo huyu mshikaji Kevi anakuja kujikuta kalala kinoma, alafu kapoteza fahamu. Basi Kevi hali yake ilikuwa ni mbaya kinoma, unaambiwa. Halafu huyu dada Amira, basi dada yeye anaendelea kuzimika kinoma na huyu mshikaji Kevi. Oya, ilikuwa sio poa. Basi kabinti kana data kinoma na huyu mshikaji Kevi. Sasa ilikuwaje ili kundi lote wanakuja kujikuta hapa nyumbani kwa gavana? Na hapo ndipo tulipoishia ndani ya hatua yake nzuri ya pili, na karibu kuitazama hatua yake nzuri ya tatu. Cha kwanza, minyisa button ya subscribe ili uendelee kutazama buruda kwenye channel hii. Full mchezo mzima huu hapa, utazame. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye komenti, niambie eti ni mtandao gani wa simu ambao ni wabaili kinoma kutoa MB za bure, yani ni wagumu kinoma kutoa MB za bure. Ni mtandao gani wa simu ambao tangu unaanza kutumia hawajawahi kukupa MB za bure? Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment ili leo tuachane live. Na lakini pia komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Basi hatua nzuri ya tatu inaanza. Amira pamoja na Bella na udada msanii basi wanakuja kukaribishwa hapa nyumbani kwa mtoto wa gavana. Basi huyu dogo Jonathan mtoto wa gavana akawa anawakaribisha hapa mjengoni. Basi akawa anasema nyi vibe tu hapa mjengoni, yani furahieni tu hapa ndani. Basi nyi jisikieni tu kama mko ikulu kwa mama Kizimkazi. Basi kweli Bella pamoja na Amira basi wakawa wanakaribia hapa sebreni. Basi ni ile wana vibe tu na hapa ndani ni pazuri kinoma. Basi wakiwa hapa sebreni wamepoa, akawa anakuja huyu mshikaji wa kwanza anakuja kuwaletea chakula. Basi mshikaji akawa anawaambia, nyi msijali, nimewaletea tu chakula, vinywaji vinakuja sasa hivi, nyi kaa mkao wa kula. Basi baada ya muda kidogo tu akawa anakuja kuleta vinywaji huyu mshikaji Kevi. Basi ile kila mmoja akawa anashangaa tu, huyu mtoto wa gavana Jonathan basi anashangaa kinoma, huyu mshikaji Kevi anafanyeje hapa ndani, maanake mimi sijamkaribisha. Nao pia wanashangaa kinoma, na huyu mshikaji Kevi basi naye pia anashangaa kinoma, nimealikwa hapa ndani kuhudumia vinywaji, kumbe hapa ndani ni kwa gavana. Basi mshikaji Kevi akawa anashangaa kinoma. Kevi basi anajikuta kama kuna mchezo hivi kachezewa. Basi Kevi akawa anaondoka hapa sebreni, inaonekana kama Kevi kamaindi kinoma yani. Basi bwana mdogo mtoto wa gavana akawa anasema hapana, mimi sijamfanyia mchezo Kevi ya kumwalika hapa. Basi kila mmoja hapa kwenye party unaambiwa, basi kila mmoja vibe linamkata tu, hakuna mtu anahitaji kuendelea na hii party tena. Basi kila mmoja akawa anatoka nje tu, lakini bibi Amira ni kama anaumia kinoma, kwa sababu Amira ni kama anampenda kinoma Kevi. Sasa anashangaa kwa nini Kevi kaalikwa hapa kama mhudumu afu na kaalikwa kwa hudumia wao. Basi kila mmoja akawa anatoka hapa mjengoni kwa gavana kinyonge kinoma. Bibi Amira basi akiwa hapa nje analia tu, na Jonathan basi akawa anasema hapana, mimi sijamkaribisha Kevi aje kutuhudumia hapa vinywaji, mimi sijui nani ambaye kamkaribisha. Basi wakawa anajiuliza maswali mengi kinoma, imekuwaje Kelvin amekuja hapa mjengoni kwa hudumia wao wakati wao wanasoma pamoja na Kelvin ni rafiki yao, na ilibidi waje kusherehekea pamoja na sio Kelvin aje hapa kuhudumia. Basi kila mmoja akawa anashangaa hapa nje, lakini bibi Amira yeye anaumia kinoma kwa sababu Amira yeye anamkubali kinoma ule mshikaji Kelvin. Basi baadaye wakawa wanaondoka hapa mjengoni, lakini huko ndani kwa Kelvin mjengoni basi bado hajaondoka na Kelvin anaumia kinoma, unaambiwa. Basi Kelvin anaona kama hizi dharau, afu mshikaji anaona kama anachukuliwa poa tu na wanafunzi wenzake ambao wanasoma nao. Basi mshikaji ambaye alikuwa anahudumia chakula pamoja na Kelvin akawa anamwambia mwanangu usiwase. Basi masaa akaendelea kusonga mbele, Bella pamoja na Amira tayari wamesharejea huko hosteli. Basi mabibi ile wakawa wanasali ile tayari kabisa kulala kati ya Bella pamoja na Amira, lakini wanajiuliza maswali mengi kinoma, imekuwaje yule mshikaji Kevi alijikuta pale ndani kwa gavana na wakati wao hawajamualika? Basi kweli wakawa wanalala. Na huku upande wa pili kwa mtoto wa gavana Jonathan, basi bwana mdogo ile ushua mwingi na amekamata simu anachati chati tu. Basi baadaye akawa anampigia simu baba. Basi dogo akawa anazungumza na baba yake gavana kwamba baba, usiku wa leo basi nilikuwa nimerudi nyumbani na anti alikuwa amenialika pale kwenye pati, basi na mimi nilikuwa nimeenda na wanafunzi Zangu. Lakini baba, bana moja kati ya mwanafunzi mmoja rafiki yangu, huyu mwanafunzi yuko vizuri kinoma. Baba, huyu mwanafunzi huwaga ananilinda mimi hapa shule, jina lake anaitwa Kelvi. Basi huyu mwanafunzi ni amenyoka kinoma, yani baba huyu hata anaweza kuwa mlinzi wako, manake baba huyu mwanafunzi kanyoka kinoma, jina lake anaitwa Kelvi. Yani baba huyu ndio huwaga ananilinda mimi hapa shule, lakini huyu mshikaji yeye anapambana kinoma kufanya kazi, anajituma, kwa sababu huyu mshikaji Kelvi, huyo mshikaji huwaga anajisomesha mwenyewe. Basi baba, yani ingekuwa poa kinoma baba kama ungempa mchongo huyo mshikaji. Basi baba akawa anasema haina noma, nitajaribu kuzungumza na moja kati ya msimamizi wangu ili tuone kama anaweza kufanya kazi na huyo bwana mdogo Kelvi. Basi baba gavana akawa anaagana na bwana mdogo, alafu dogo ile akawa analala. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata hapa chuo. Basi binti Bella huku chumbani anaendelea kujipodoa tu, na Bella pamoja na Amira. Basi hapa chuo wenyewe huwaga wanavaa nguo za ajabu ajabu kinoma yani. Basi kabinti hapa hostel kenyewe kanaendelea kujipodoa tu huku kamevaa nguo za ajabu ajabu. Kumbe huku nje leo mama yake na Bella amekuja kumtembelea Bella, na udada Amira basi kaona mama yake na Bella anakuja kumtembelea Bella, na Bella basi kule hostel kavaa vinguo vya ajabu ajabu kinoma. Basi Bella ile anaendelea kujipodoa kinoma ili atoke. Kumbe mama yake amekuja kumtembelea hapa chuo kama surprise. Basi Amira akawa anakimbia kinoma, unaambiwa. Amira anakuja kumtonya Bella. Bella, unajua mama yako anakuja, vinguo vya ajabu ajabu vyote tufiche hapa ndani. Oya, hapa ndani lilikuwa ni bonge moja la kurupushani. Basi wanaficha nguo ili mama asione kwamba hawa mabinti basi hapa ndani wana mambo ya kikubwa kinoma, kwamba hawa mabinti basi hapa ndani kumbe wana mambo ya ovyo kinoma. Basi wakawa wanaficha vitu vyote vya ajabu ajabu. Basi na ile wanatoa makeup yote kwenye uso wa Bibi Bella, manake Bibi Bella alikuwa kajipakasa ma makeup ile tayari kabisa kutoka. Basi baadaye mlango unagongwa, mama anakuja kuingia hapa ndani, pametulia tuli kama vile wa mabinti walokole, kumbe wa mabinti vidada vya ovyo kabisa unaambiwa. Basi mama ile akaa na msurprise tu binti yake Bella kwamba unajua nimekuja kukuletea zawadi. Basi binti akanamuuliza mama, umekuja lini hapa mjini? Mama akaa anasema unajua mjomba wako kahamishiwa hapa jimboni, kwa hiyo na ndio maana mimi nimekuja kukuletea zawadi, nimekuja kukusurprise hapa hosteli. Basi kweli mama akaa anazungumza na binti yake na bibi Amira, basi ile akawa naaga alikuwa anatoka. Basi upande wa pili ni kwenye hostel ya ule bibi msanii. Ubibi msanii au marafiki zake anaokaa nao hapa hosteli wanamzingua kinoma, vituko kama vyote yani. Basi udada msanii hapa kwenye hosteli yeye akawa anaonewa kinoma. Basi upande wa pili ni kwa huyu mtoto wa gavana. Huyu mtoto wa gavana anakuja kuamka sasa hivi baada ya ile jana kutoka kule kwenye party. Lakini huyu mshikaji Kevi, basi mshikaji Kevi tangu jana alivyotoka kuhudumia vinywaji, mshikaji unaambiwa kalala fofofo hapa mjengoni. Na hii mbona sio kawaida ya Kevi? Manake Kevi huwaga anaamka mapema kinoma, anaenda kupiga mitikasi yake. Basi huyu mtoto wa gavana akajua labda mshikaji atakuwa na uchovu tu. Basi Jonathan mtoto wa gavana akawa anaamka na ile anakuja kutoka huku nje. Basi anakuja kumwona ubinti mmoja anatembea anachechemea kinoma. Basi mtoto wa gavana akaa anampa msaada huyu binti ili anakuja kumpakia kwenye gari. Basi upande wa pili kwa binti Bella akiwa na mama yake na Bella kwanza kashangaa hapa chuo pana mabango bango ya pati kama yote, alafu pana mabango ya urembo. Basi mama akaa anamwambia mwanae, basi mwanangu usije ukafuata ya mabango ya kwenda kwenye pati au ya kwenda kwenye urembo, wewe zingatia tu hapa chuo umekuja kusoma. Basi binti Bella akawa anajibu kwamba hawezi kwenda huko, lakini binti akawa anajibu kama ana hofu hivi. Akawa anamwambia Bella, unajua Bella, hapa nitaondoka jioni, wewe unaingia darasani, wewe niachie funguo za chumbani kwako manake bado nipo, nitaondoka jioni. Basi binti Bella ile akawa anajingatangata tu, na mama anakuja kumwambia binti yake Bella, wewe endelea kufanya ujinga, ole wako ni kuone unahudhuria kwenye pati au ole wako nione unahudhuria kwenye sehemu za urembo. Basi kweli baadaye Bella pamoja na Amira wakawa wanaingia darasani, alafu Bella katinga miwani fulani hivi, bibi akatoka mnyama kabisa ile yani. Na huku upande wa pili kwa mtoto wa gavana, basi mtoto wa gavana kamsaidia huyu bibi akamleta hospitali, manake huyu bibi alikuwa anatembea anachechemea kinoma. Basi udada akawa anamshukuru huyu mtoto wa gavana kwamba asante, umenisaidia kunileta mpaka hapa hospitali. Basi baadaye huyu binti baada ya kusaidiwa na huyu mtoto wa gavana akawa anazungumza na kaka bibie kasanii kwamba unajua mtoto wa gavana handsome jamani, kanisaidia afu hajaniomba hata namba. Da, yani huyu mkaka kunisaidia kote kule hata hajaomba namba kweli. Basi baadaye huyu mtoto wa gavana yeye karejea huko chumbani kwake, anaendelea kupitapita kwenye mtandao. Lakini huyu mshikaji Kevi, huwezi kuamini, mshikaji sio kawaida yake, mpaka leo mchana bado kalala tu. Na basi huyu mtoto wa gavana yeye akawa anachukulia poa tu kwamba mshikaji itakuwa kalala ile kachoka tu. Lakini baadaye kuna binti mmoja anakuja kugonga hapa chumbani, na huyu binti anasema amekuja kumsalimia Kevi. Basi binti akawa anamwamsha Kevi kinoma, kumbe Kevi hajalala hivi hivi, Kevi kazima, Kevi anaumwa. Basi mtoto wa gavana akawa anashangaa tu, mimi nilijua Kevi kalala, kumbe Kevi kazima. Da, basi wacha tumkimbize hospitali. Basi ile kwa mwendo wa ndukinduki kinoma, mtoto wa gavana akishirikiana na huyu dada ikabidi wamkimbize Kevi hospitali. Upande wa pili ni kwa huyu binti msanii. Basi binti msanii anakuja kurejea hapa kwenye hosteli yake ambaye anakaa na Kaka dada ambako kanapendaga kufanya usafi kinoma na akampendi huyu dada msanii. Basi kaka dada ambako kanapenda kufanya usafi hii leo kanakuja kusema kameona kisu kwenye kitanda cha huyu dada msanii, kwamba huyu binti ambaye anapenda kufanya usafi anaamua kumtengenezea msara huyu dada msanii wa watu. Basi huyu msanii yeye akawa anagoma kwamba mi kisu cha nini hapa hostel, cha nini yani? Lakini bibi mfanya usafi akawa anasema anaenda kukuripoti kwa lecture kwamba nimekukamata na kisu hapa ndani ya msala wako. Basi da huyu dada msanii akawa anashangaa tu hata hahusiki. Na huko kwa Bella pamoja na Amira basi wanakuja kupewa taarifa kwamba ule mshikaji Kelvi baada ya siku zile kutoka kwenye pati kwa gava na mshikaji hali yake ni mbaya kinoma, kalazwa. Oya, basi unaambiwa bibi Amira alipagawa kinoma, manake Amira yeye anamkubali kinoma ule mshikaji Kevi, hafu anasikia eti Kevi tena kaumwa amelazwa. Basi bibi Amira alipagawa kinoma yani. Lakini cha ajabu huyu binti ambaye kamsaidia ule mshikaji Kevi basi hataki kabisa Amira aingie hapa ndani kwenda kumtazama Kevi. Basi huyu binti anazuia kabisa hapa getini kwamba amruhusiwi kwenda kumtazama Kevi huko ndani. Basi Amira akawa na mind udada, yani kaka binti sijui nikapasue sijui nikaumize, weka ache. Na upande wa pili kwa bibi msanii basi msara umeshafika kwa lecture. Bibi msanii anagoma kwamba hana kisu hapa chuo, na udada ambaye anapenda kufanya usafi anasema lecture, tumekiona hiki kisu kwenye kitanda cha ubinti kakificha. Hiki kisu alikuwa amepanga kufanyia msala. Basi huwezi kuamini udada msanii anakuja kuambiwa ahame pale hosteli atafute sehemu ya kukaa, manake udada ameonekana ana kisu pale ndani anaweza kuleta vurugu. Kumbe udada maskini ya Mungu msala kasingiziwa tu. Na basi huko ambako kalaswa Kevi sasa hivi ndio anakuja kurejesha fahamu, manake Kevi alikuwa kazima kabisa, na udada ndiye alikuwa amemsaidia Kevi na kumleta hapa hospitali. Basi Kevi ile anashangaa tu, ha, sasa nimefikaje fikaje hapa? Mbona najishangaa tu niko hospitali? Hii namna gani tena? Mbona sielewi? Basi Kevi akaa anashangaa shangaa tu, manake tangu alivyotoka pale kwenye party sasa hivi anakuja kuzinduka yuko hapa hospitali. Basi binti akaa anamwambia kwamba daktari amesema ulikuwa una uchovu kinoma, ulikuwa umechoka, kwa hiyo ulivolala ile ukalala mazima. Basi huku upande wa nje hospitali, Amira pamoja na rafiki yake Bella ile wanang'ang'ania kinoma waingie kumuona Kevi, lakini udada anawazuia, anasema nyie hamruhusiwi kuja kumuona Kevi huku ndani. Basi Amira anakasirika kinoma. Na upande wa pili kwa bibi msanii, huwezi kuamini udada basi anakuja kutimliwa hapa hosteli aondoke kabisa. Basi huyu bibi ambaye huwa anapenda kufanya usafi alikuwa anafurahia kinoma kuona huyu msanii anaondoka hapa ndani. Basi udada akiwa na rafiki yake anafurahia tu kwamba huyu msanii tumeshamkomoa, amefukuzwa hapa ndani, kumbe wao ndio amemtengenezea ule msala na kumwekea kisu. Basi upande wa pili ni kwa mama yake na Bella. Huyu mama bado yuko chuo, alisema leo anaondoka jioni, na ndio maana mama aliomba ule ufunguo hapa ndani hosteli kwa Bella. Basi mama kipindi anakagua kagua hapa ndani akaja kuona mwanae ana nguo za kikubwa kinoma, mwanae anavaa nguo za nusu uchi hapa chuoni. Basi mama akaa anashangaa tu, huyu mwanangu Bella huyu huyu au kuna mwanangu mwingine? Mbona huyu binti siku hizi anavaa nguo za kiwaki namna hii? Basi mama akawa anakagua hapa ndani, basi haamini ambacho anakiona. Unaambiwa binti yake kachangamka kinoma. Binti yake sasa hivi anavaa nguo zimechangamka kinoma kama nguo za wadada wa Sinza. Basi mama ile anashangaa tu, ataamini yaani mwanangu Bella akaanza kuvaa hizi nguo tangu lini? Da, mama ile akawa anashangaa kinoma. Basi na huko kwa bibi ambaye kamsaidia Kelvi, sasa hivi katoka hapa nje anazungumza na rafiki yake kwamba unajua Kevi lazima tumchezee mchezo. Kumbe hawa wawili wamemsaidia Kevi, lakini hawa wawili kuna kitu wamekipanga. Basi hawa wawili kuna michezo yao wakawa wanapanga hapa nje, na sijui ni akina nani, lakini hawa wawili basi wakawa wanasema unajua Kevi lazima tumpate, yani Kevi hawezi kutukwepa sisi, na mmoja wao kati ya hawa ndio kamsaidia Kevi. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele, huku upande wa pili kwa mtoto wa gavana alimsaidia hubibia siku zile kumpeleka hospitali. Basi sasa hivi Jonathan mtoto wa gavana katengeneza naye ukaribu huyu bibia, na ile akaa anamgea kinywaji ile wana vibe tu mdogo mdogo. Na kwa binti Bella pamoja na mama huko ni msala. Mama anamuuliza binti yake Bella, hivi vinguo huwa anavalia wapi? Mama anauliza, mwanangu nao unaendaga Sinza kupiga mitikasi usiku nini? Sasa hizi nguo unavaliaga wapi binti yangu hapa ndani leo utanieleza. Mama yake na Bella basi anamwambia binti yake Bella leo atamueleza hizi nguo huaga anavalia wapi. Basi binti Bella anakuja kujitetea kwamba hizi nguo sio za kwangu. Basi binti anakataa kata kata kwamba hizi nguo kuna rafiki yangu aliziacha, alikuja hapa hostel, alikuwa ametoka party, ila mimi sihusikani nazo mama, unajua. Basi huko ni hospitali baadaye, na udada Amira ndio anakuja kupata nafasi ya kuja kumtazama Kelvi huko ambako alikuwa amelazwa. Basi bibi Amira anamuonea huruma kinoma mshikaji Kevi ambako kalazwa. Basi bibi Amira ile akana mtazama tu mshikaji Kevi anampa pole kinoma, manake bibi Amira tangu alivyokiona kifua cha huyu mshikaji, basi bibi Amira unaambiwa ni kashada taga na umshikaji ile anamtazama tazama tu. Oya, bibi anafurahia kinoma kumtazama Kelvin. Basi bibi Amira ile akana kama juisi anakuja kumpa Kelvi na anamwambia Kelvi, embu utumia hii juisi itakupa nguvu kidogo, afu utakuwa unapata ka vibe fulani hivi itakuwa mzuka. Basi kweli mshikaji Kelvi akana tumia hii juisi na binti Amira akawa anaondoka. Basi upande wa pili ni kwa bibi Msanii. Bibia msanii kashafukuzwa pale hosteli, ameambiwa akatafute sehemu kwa kukaa, manake bibia alikutwa na kisu. Basi da, bibia amekaa na begi hapa nje, hatajui ataenda wapi. Basi huyu mtoto wa gavana alikuwa anapita na gari na ndio akamwona udada msanii amekaa na begi hata hana msaada. Basi Jonathan mtoto wa gavana akawa anasimulia hadithi nzima ambayo imemkuta huyu dada, kwamba huyu dada msanii marafiki zake wamemtegeshea kisu kule ndani, na baada ya kumtegeshea kisu basi udada kuonekana msala wake na amefukuzwa pale hosteli. Lakini huyu mtoto wa gavana basi akamwambia bibia, usiwaze, nitaenda kukutafutia bonge moja la mroom sehemu nyingine, yani huo mroom utakuwa ni unyama mwingi afu utakuwa unafurahia tu. Basi mtoto wa gavana dogo fulani hivi Jonathan Peace kabisa akawa anasema atamsaidia udada msanii na msanii asiogope. Basi akawa anampakia kwenye gari kwenda kumtafutia sehemu ambako huyu dada msanii ataishi. Basi yuko hosteli kwa Bella na mama, bado kesi ni nzito, binti anajitetea kinoma kwamba hizi nguo sio za kwake, na mama anaendelea kupiga kelele kinoma. Basi anasema yani binti yangu siku hizi unakuwa unavaa nguo za wadada wahuni, yani binti yangu siku hizi umekuwa dada muhuni wa kiwango cha Sinza kweli, binti yangu akuvaa vinguo vile. Basi binti yake akawa anagomba kwamba mama, unajua hapana, zile nguo mimi sio za kwangu, vile vinguo vifupi ni vya rafiki yangu, mama unajua mimi sio vya kwangu vile. Basi mama akana mkanya kinoma mwanae, embo mwanangu kuwa na tabia nzuri na vinguo kama hivyo mwanangu usivivae. Basi upande wa pili, basi mtoto wa gavana baada ya kwenda kumtafutia chumba ule dada msanii, basi anakuja kumtembelea huyu mshikaji wake Kelvin hapa hospitali. Basi mshikaji Kelvin pamoja na huyu mtoto wa gavana ileo akawa anapiga stori kinoma. Basi dogo mtoto wa gavana Jonathan akawa anafurahia kinoma kuona mshikaji Kelvin kapona. Basi Jonathan akawa anamwambia Kelvin kwamba unajua sisi ni marafiki ujue, yani sisi ni zaidi ya wana kwa sababu sisi waga tunaishi pamoja pale ndani. Kumbe hawa wawili ni ndugu, ni mtu na kaka, ila wao hawajuani. Hawa wawili wote baba mmoja kasoro mama tofauti. Basi dogo Jonathan yeye akawa anafurahia kinoma kuzungumza na Kelvin, na Kelvin sasa hivi kapona, anaendelea vizuri. Na huko kwa yule dada msanii, basi ameletwa kwenye moja kati ya sehemu ambako kuna usaili wa kuimba. Basi kweli huyu bibi msanii yeye yuko hapa mbele ile anataka kuimba, lakini bibi ile anakosa confidence kabisa. Yani hudada msanii anakumbuka kama kapitia magasigasi kama yote kwenye familia yake. Hudada akitaka kuimba anakumbuka kama alikuwa anakatishwa tamaa kinoma, yani katokea kwenye moja kati ya familia ambayo madrama ni kama yote, katokea kwenye moja kati ya familia oya, binti kapitia matatizo mengi mpaka anajikuta anashindwa kuimba. Basi ujaji mmoja akawa anakuja kwa binti kwamba binti jiamini, binti wewe jiachie tu, oya ukitema mivoko hapa utatema mivoko mpaka Nandi mwenyewe atakutaka, yani utatema mivoko hapa mpaka Zuchu mwenyewe atakutafuta, wewe jiachie tu, piga voko. Basi kweli huyu binti hapa kwenye usaili unaambia huyu binti aliniimbia hapa leo, oya binti alinipigia voko, binti unaambiwa alinipigia vitu kama yami mtupu yani, oya dada aliniimbia hadi sio poa, dada kanipigia mivoko ile dunia nzima inashangaa tu. Mpaka baadaye hujaji mmoja basi akawa anakuja huku nje anamsifia kinoma binti kwamba unajua dada we ni mnyama sana, ujue umepiga bonge moja la mivoko pale ndani, oya wadada wa faida kama wewe, wadada kama wewe ndio mnahitajika mjini, manake binti umepiga mivoko ya dunia pale, kila mmoja kakukubali unaambiwa. Basi huyu mtoto wa gavana akawa anakuja kumbeba huyu binti huku ambako katoka kuimba, na basi akawa anamsaidia binti msaada wa kisheria kwamba huyu binti kasingiziwa kaweka kisu pale chumbani, kumbe huyu dada msanii kasingiziwa. Basi huyu mzee akasema haya matukio hapa chuo yako mengi tu, watu kusingiziwa, na alafu huyu bibie asijali, manake bibie atapata hosteli nyingine, alafu na wale wote ambao wamemtengenezea msala huyu binti wote watashughulikiwa. Basi udogo mtoto wa gavana kamsaidia huyu binti msanii, ameshapata msaada na sasa hivi basi mambo yamekuwa ni unyama sana. Basi bibi msanii ile kapakiwa kwenye gari na tayari kabisa wanaendelea kuvimba kwenye mkoko wa mtoto wa gavana. Basi wapo kwenye gari ile kavaibu fulani hivi, oya ilikuwa sio poa mse. Basi baadaye Bera pamoja na Amila wenyewe wanaendelea kumtazama humshikaji Kevi hapa hospitali, wanaendelea kupiga na stori. Na upande wa pili kwa bibi msanii, basi bibi msanii kaja kupewa hostel chumba kingine kizuri kinoma. Huyu msanii basi atakuwa anakaa mazingira haya, na huyu mtoto wa gavana basi ndio alikuwa amekuja kuleta msanii haya mazingira sasa hivi. Na basi siku ambayo inafuata mshikaji Kevi anaruhusiwa kutoka pale hospitali. Basi kweli mshikaji Kevi akaa anakuja kurejeshwa hapa chumbani hosteli ambako Kevi anaishi. Basi udada Bella pamoja na Amira na huyu bwana mdogo Jonathan basi wote wanafurahia kinoma, wanakuja kumrejesha mshikaji Kelvin hapa hosteli kwake ambako alikuwa anaishi tangu mwanzo. Basi na Kelvin akawa anawashukuru kinoma wakina Jonathan, anasema hawa ndio kama familia yake, manake leo amemsaidia kipindi chote ambacho anaumwa. Mama yake na Kelvin hajaja kumtazama kabisa. Hawa ambao wamemzunguka Kelvin ndiye ambao wamemsaidia leo. Basi wakawa wanapiga stori kibao tu akiwa hapa hosteli bado. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, udada Amira yeye amekaa hapa nje anaendelea kujisomea. Mara ghafla kuna wale mabibi wawili ambao walikuwa wamepanga kumfanyia tukio baya kinoma Kelvin, na walimsaidia siku zile Kelvin pale hospitali. Kumbe hawa wawili wenyewe na mipango yao na mshikaji Kelvin.
Hawa dada sijui ni akina nani mzee. Basi hawa dada wakawa wanazungumza na bibi Amira kwamba Amira, wewe unajitia upo karibu na Kelvin, unajitia unampenda Kelvin. Sasa we dada, wewe endelea kuwa karibu na Kelvin, we bibie utajua haujui na sisi tutakuonesha. Basi bibi Amira akawa anatishiwa kinoma na ama bibie, na baadaye hawa mabibie wanaendelea kupanga mipango sijui ni akina nani. Basi majira ya usiku, kumbe hawa mabibie wanakuja kushiriki kwenye moja kati ya mambo ya kichawi. Wenyewe kuna mambo waga wanafanya hapa chuo. Oya, mabibie wamewasha mishumaa kama yote. Basi hapa ndani mabibie wanaloga vibaya. Hawa mabibie sijui ni wachawi wa wapi mwanangu. Oya, kwenye kikundi chao wanafanya mambo ya ajabu kinoma, yatakushangaza. Na haya mambo yao basi wanafanyia hapa hapa chuo kwenye moja kati ya chumba. Basi ikani siku ambayo inafuata kuna pambazuka hapa chuo. Basi Amira pamoja na udada msanii, bila kusahau udada Bella, basi wamekaa hapa nje leo wanaendelea kusoma tu. Basi udada msanii akawa anawaambia kwamba nimefukuzwa pale ndani hosteli, lakini kumbe nilikuwa nasingiziwa tu kwamba nimeweka kisu, na ule lecturer ambaye alikuwa kanifukuza basi sasa hivi kaniita kule ofisini. Basi kweli udada msanii akawa anakuja kwa lecturer. Basi lecturer akawa anamwambia ubibie msanii kwamba kumbe kile kisu walikutegeshea binti wewe hata kuingia na kile kisu. Hapa chuo pana mambo mengi ya ajabu ajabu kinoma, na kile kikundi cha wale mabibie tunakichunguza na tutakikamata tu, manake tumesikia kile kikundi kuna mambo ambayo wanajihusisha nayo. Basi huyu binti msanii anakuja kuambiwa na lecturer huyu binti anakosa, kwa hiyo huyu binti asiogope. Oya, basi binti akawa anatoka hapa ofisini kwa lecturer, binti anafurahia kinoma, na baadaye binti anakuja kukutana na Jonathan. Basi ile anakuja kumwambia Jonathan, huwezi kuamini sasa hivi nimeonekana sina kosa, basi yote ambayo alikuwa ananisingizia sasa hivi nimepona, na mimi sasa hivi sina kosa kabisa yani. Basi huyu msanii akawa anaendelea tu kufurahia hapa nje wakiwa na Jonathan. Basi ikawa kama vibe fulani hivi kati ya huyu msanii pamoja na bwana mdogo Jonathan. Basi wakawa wanapanga kati ya Jonathan pamoja na ubibia msanii waende wakafurahie kule kwa kina Amira pamoja na Bella pamoja na bwana mdogo Kelvin. Manake Kelvin alikuwa anaumwa sasa hivi kapona, na udada msanii alikuwa na msala sasa hivi umeisha. Basi ile waende wakafurahia pamoja, wagonge mvinyo kwa pamoja. Basi kweli hapa ndani leo wakaleta bonge moja la wine, ile wakaa nagonga wine tu, wanaendelea kufurahia hapa ndani. Da, basi hapa ndani vibe likawa kama lote, wanafurahia kinoma hapa ndani, ile wanaenjoy tu. Basi ile wanakula tu bata huku wanaendelea kugonga wine. Amira, Bella pamoja na udada msanii pamoja na bwana mdogo Kelvin na huyu mtoto wa gavana. Basi hapa ndani leo walikuwa wanafurahia kinoma, na leo hapa ndani basi ilikuwa ni fulu kugonga mvinyo tu na fulu kula bata tu. Basi watu wenyewe wanaendelea kugonga wine tu, naambiwa. Nakumbuka hii wine inalewesha. Basi wenyewe wakaendelea kugonga tu wine, wanaendelea kugonga story mzee. Sasa baadaye huwezi kuamini, kila mmoja kagonga hii wine ya kutosha, na kila mmoja ile kashaanza kuzima. Mtoto wa gavana basi kashazima kabisa, na bibi Bella ile kashazima kabisa baada ya kugonga hii wine. Na udada Amira yeye alikuwa hajazima sana, lakini humshikaji Kevi akagonga wine ya kutosha, lakini mshikaji bado mzima kabisa. Basi bibi Amira ye bado hata hajazima kabisa. Basi bibi Amira akawa anamtazama kinoma umshikaji Kevi. Bibi Amira basi akawa anamtazama umshikaji Kevi, anakumbuka alivyokiona kile kifua chake. Da, basi bibi akajikuta anaendelea kumuelewa kinoma huyu mwamba. Na wote hapa kwenye pati wamezima, kasoro Amira tu pamoja na Kelvin ndio bado hawajazima. Basi Amira pamoja na Kelvin wakawa wanaendelea kuangaliana kinoma, na wengine wote wamekunywa ile wine wamezima, ila wao wawili bado stimu hazijawapanda kichwani. Basi baadaye Amira akaja kushtuka pamoja na mshikaji Kelvin. Ile asubuhi wote wawili walikuwa wamelaliana tu hapa kwenye kifua. Basi ile wanashindana kinoma. Oya, kila mmoja anataka awahi kwenda chooni kukojoa. Amira na hiki kikundi wanashindana kinoma, kila mmoja anasema mimi ndio nawahi chooni, mimi ndio nawahi chooni. Na Kevi pamoja na Jonathan bado hajagundua kwamba hawa wawili ni mtu na kaka wenyewe bado wamelala hapo wamezima tu. Basi mara ghafla tunaambiwa tuitafute hatua nzuri ya nne ambayo inafuata. Oya, unaambiwa mzigo utakuwa ni mtamu kinoma. Mimi najua una hamu ya kuendelea kuifuatilia. Cha kufanya minyeza button ya subscribe kwa sababu mzigo unakuja hivi karibuni tu. Hatua yake nzuri ya nne inakuja karibuni. We subscribe. Na haya yote basi ni matukio ambayo utayaona ndani ya hatua yake nzuri ya nne. Basi huo mzigo uko mbele ni mzigo mmoja mtamu kinoma. Cha kufanya we subscribe, manake huo mzigo unakuja karibuni tu. Lakini pia dondosha komenti yako. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, unyama ni mingi sana ama unyama sio mingi sana? Niambie hapo chini kwenye komenti. Na lakini pia hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Eti ni mtandao gani wa simu ambao ni wabahili kinoma, yani ni wagumu kinoma kutoa MB za bure? Huo mtandao yani hawakupi kabisa MB za bure. Basi huyu alituma ujumbe wake wa sauti, hebu tumsikilize.
E bana Roboti, tuko pamoja sana bwana, katika mtandao ambao ni wagumu sana kwenye kutoa MB za bure au bando la bure au hata dakika tu mbili.
Ni wagumu. E bwana, Halotel. Halotel toka nitumie sijawahi kupata chochote kile cha bure. Yaani kwanza mixer ukiwa hauna salio na una tatizo, wewe jua kabisa tatizo lako utakufa nalo na hawezi kukupa salio kwa sababu hawakopeshi chochote. Yaani kukopa hawakopeshi Halotel, hata salio hawakopeshi. Kwa hiyo katika mtandao mgumu kwenye kupata chochote kile cha bure ni Halotel. Halotel huwaga hawatoagi ofa hata mara moja.
Basi big time kwa ujumbe wako wa sauti kamanda. Nafikiri wahusika wa mtandao watalisikia hili na pengine watalifanyia kazi pia. Na comment ya kwanza anaitwa Sedekia, anasema wa kwanza kutokea kwa Kasongo, nipe like. Big time kwako Sedekia pia kutokea nchini Kenya. Na huyu anaitwa Murta anasema kama unamkubali roboti like this. Big time kwako Murta pia. Na huyu anaitwa Irene anasema watatu kutokea kwa Kasongo family. Big time kwa comment yako Irene pia. Na huyu anaitwa James anasema ni mtandao wa Airtel, bali engineer James anasema GNB from DSM. Haya, big time kwa comment yako James pia engineer. Na huyu anaitwa Joseph Karenge anasema tu Airtel. Na huyu anaitwa Safina anasema tu Tigo. Na huyu anaitwa Pierre anasema Halotel pamoja na Airtel. Na huyu anaitwa Sylvia anasema yani mimi roboti na kupenda bure. Big time kwa comment yako Sylvia pia. Na huyu anaitwa Veronica, na Veronica anasema Voda, halafu anaweka emoji za kucheka, anasema roboti kipenzi kigongo kikali huwa na enjoy. Big time kwa comment yako Veronica pia. Anaitwa Shapata, lakini huyu anaweka tu emoji za kopa pamoja na emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Osman anasema tu Vodacom. Big time kwa comment yako Osman pia. Na huyu anaitwa Shaban anasema tu Airtel. Na huyu anaitwa Ozil anasema tu Tigo. Na huyu anaitwa Sara anasema tu Airtel. Na hii ndio ilikuwa ni comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini kama haujadondosha komenti yako, hebu dondosha komenti yako na changia hii topic ya leo. Eti ni mtandao gani wa simu ambao ni wabaili kinoma kutoa MB za bure? Yani ni wagumu kinoma kutoa MB za bure. Ni mtandao gani wa simu ambao tangu unaanza kutumia hawajawahi kukupa MB za bure? Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment ili leo tuachane live. Na lakini pia komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys.